Tuliona ndio mvua iliendelea tu kunyesha, alafu tukaona tukasikia kama kitu kama goa.
Ndiyo sauti iliyoashiria mwisho wa maisha ya mti ambao wakaazi wa kijiji cha Giakanja wanadai umesimama hapa kwa karne mbili.
Vile nasikiaga babu yetu ati vile walikuwa huko Gishagi, hata wao walikuta huku. Saba hata baba yangu pia saa ile shamba zilikuwa zinagawa waliikuta hapa.
Sio mti tu wa kawaida. Kwa jamii ya Wakikuyu, mti wa mugumo ulikuwa mahali pa kuabudu na wazee kufanya tambiko. Katika somo la jiografia wanasema ni rahisi kujua miaka ya mti. Moja ni kuhesabu mizunguko katika shina au matawi ya mti huo.
35, 36, 37,
Ili kuthibitisha hayo, tulifanya hesabu yetu katika mojawapo ya matawi yaliyoanguka.
9, 110, 111, 112.
112. Sio miaka halisi, lakini haitofautiani sana na hesabu yao pia. Utakatifu na umuhimu ambao jamii ya Wakikuyu wanachukulia mti huu wa mugumo umestahimili hata mabadiliko ya kitamaduni, hivi kwamba unapoachana na mizizi yake na kuanguka, wanaamini sio jambo la kawaida. Athari za mti huu kuanguka zinatawala mazungumzo kote katika kaunti hii ya Nyeri.
No rĩu haha ndĩrona atĩrĩrĩ, hakwa mwene nĩ ndĩrona ũyũ nĩ kũrĩ na ũira ũkuoneka wa ũthamaki.
Mara ya mwisho mti kama huu ulianguka ilikuwa mwaka wa 63 na ilikuwa imetabiriwa kuwa utaanguka katika eneo la Thika. Wakazi wa kaunti ya Nyeri sasa wamewageukia wazee kupata ufafanuzi wa maana ya mti huu kuanguka.
Na kama vile ya zamani za kale, ile ilikuwa mdhemu ya Thika wakati wa vita ya Mau Mau, walitabiri wakasema wakati hiyo mti itakapoanguka wazungu wataondoka hapa, na ilipoanguka wazungu waliondoka.
Akiwa na miaka takriban 70, Mzee Samuel hana shaka kwamba mti huu kuanguka una maana si haba.
Na hivi hii nayo imeanguka hapa Giakanja, kuna maana yake, na utabiri utaweza eleza ni Mungu anatarajia ni nani anaondoa.
Ni wazo ambalo wazee wengi hapa wanaamini pia.
Ũyũ ũthamaki nĩ ũroywo nĩ mũndũ mũnini.
Kulingana na Mzee Moses ambaye ni babu ya Anne Wanjiku ambaye anamiliki shamba ambapo mti huu ulianguka, ina maana kuwa uongozi wa nchi unawaendea vijana, kwamba wazee hawataongoza tena.
Now that it has fallen, it means, particularly to the older generation, that the older group of people have got to give way to the younger people. They have no choice.
Yeah, they are stricter because we have another generation coming soon.
Lolote lile, mti huu kuanguka umeibua mjadala mkubwa, na kwa wazee wa jamii ya Kikuyu ni ishara ya mambo mazuri yanayosubiriwa. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.